Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea ndugu zangu katika darsa letu la tafsir kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, tukijisaidiza kadhalika na faida kutoka kwa wengine wanawazuoni na hasa hasa Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullah. Leo tutaanza aya ya 31, na kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala tutaigusia na aya 32. Aya 31, kauli yake Allah tabaraka wa taala anasema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Kisha na aya 32, qalu subhanak La ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta al-alimu al-hakim. Ndizo aya mbili ambazo tutazitembelea katika siku yetu hii ya leo. Mnakumbuka aya 30, ndugu zangu, tuliingia katika Allah tabaraka wa taala anatueleza kuhusu kumagiza duniani khalifa ambaye ni baba yetu Adam, na malaika wakamwambia Allah, ya nini tena muweke kiumbe ambaye atakaye kuja kufanya ufisadi na atamwaga damu? Wa nahnu, tulisikia katika wiki tatu takriban, na sisi tuko hapo tunatosha, tunakutukuza, ya nini mwingine kiumbe? Kwa hivyo aya hizi mbili ambazo tutazungumzia leo, Allah subhanahu wa ta'ala atakuonyesha daraja ya Adam mbele ya malaika. Kwa hivyo aya ya 31, wa'allama Adama al-asmaa kullaha walibayani manzilati Adama alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ili kubainisha daraja ya Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Allamahu Allahu ta'ala asmaa al-anbiya, allamahu Allahu ta'ala asmaa al-anbiya kulliha. Allah alimfunza baba yetu Adam majina asmaa, allamahu Allahu asmaa al-ashya, asmaa al-ashyai kulliha. Naam, majina ya vitu vyote Allah kamfunza baba yetu Adam. Min alhayawan, miongoni mwa minyama, waljamaat, na visivyokuwa na roho, vyote Allah anamfunza. Na alimfunza alfadhiha wa maaniha, matamshi na maana. Yani ukisema hii ni hembe, maana yake ni tunda linaliwa hilo, matamshi na maana. Thumma arada tilka almusammayati ala almalaikati qaila, kisha Allah akahudhurisha vile vilivyotajwa mbele ya malaika. Hapa pana faida ndugu zangu kwa sisi ambao tunatafuta elimu. Ukisoma ndani ya aya Allah anasema wa'allama adama al-asmaa, kisha Allah akasema kullaha, dhamiri ya ha, kwa kuwa ni plural, majina mengi yanakuwa upande wa wanawake, kullaha. Lakini aya ya sehemu ya mbele Allah akasema thumma aradahum, sio aradaha. Hii ni Qur'ani ndugu zangu. Kwa hivyo wakatwambia hapa, sia katika tafsiri, thumma arada tilka almusammayat, ndio mfasiri ameisema hivyo. Kisha Allah akahudhurisha mbele ya Adam vile vilivyotambulishwa hapo mwanzo katika yale majina. Kwa hivyo dhamiri ya ha imekuja kwa upande wa majina na dhamiri ya hum imekuja kwa vile vilivyotambulishwa. Katika vilivyotambulishwa pana vyenye akili kama sisi binadamu. Kwa hivyo ndio maana ikaja thumma aradahum. Mambo kama vile haya mara nyingi panakuaga shubuhati, watu wanaingiza kutaka kuonyesha kwamba haya ni makosa ndani ya Qur'an. Kwa hivyo tunamwambia kwamba hii ha ni kwa ajili ya majina al-asmaa kullaha, lakini thumma aradahum sio majina bali ni vile vilivyotambulishwa ambao akavita almusammayat. Kwa hivyo Allah akaviweka vile vilivyotambulishwa mbele ya malaika, qaila, akasema Allah, akhbiruni biasmaiha. Sasa jamani, nyinyi mlisema ya kwamba tusingoje kuweka wengine kiumbe, mwe mnatosha, mnanitukuza na kuonyesha daraja. Kama ni hivyo, Nielezeni majina ya hivi vitu, in kuntum sadiqina fima taqulun, ikiwa nyinyi ni wa kweli kwa yale mnayoyasema. Wanasema nini ndugu zangu? Annakum akramu min hadha almakhluqi wa afdalu min, kwamba nyinyi mnayo daraja na fadhila zaidi ya kiumbe ambaye anataka kuumba. Sasa kama ni kweli, niambieni haya, niambieni majina ya vitu hivi. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anataka kuonyesha utukufu na daraja ya Adam kupitia nini? Elimu. Kupitia nini jamani? Elimu. Awaulize malaika, wakishindwa kisha aulizwe Adam, akiweza daraja yake ionekane mbele ya malaika. Sikiliza majibu ya malaika. Qalu subhanak, hao ndio viumbe hao wale ambao Allah amewasifu, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamwasi Allah kwa chochote na kila amri ya Allah wako tayari kuitekeleza. Kabla ya kujibu chochote, kwanza wanatoa utukufu kwa Allah. Subhanak, utakasifu Allah ni wako, utakasifu ni wako. Qalu mu'tarifina binaqsihim murji'ina alfadla ila Allah, wakasema malaika kukiri upungufu wa elimu yao, wanakiri mu'tarifina, kisha wa murji'ina alfadla ila Allah, na wanarejesha fadhila kwa Allah. Kwa nini? Kwa ile elimu ambayo Allah aliwapa. Wamekiri upungufu wa elimu yao kwa kauli waliosema la ilma lana, au sio jamani? Sisi hatuna nini? Hatuna elimu yoyote. Wakarejesha fadhila kwa Allah kwa kusema illa ma allamtana, isipokuwa kwa yale uliyotufunza. Hichi ni kisomo ndugu zangu, malaika wanatufunza tuwe ni wenye kushukuru fadhila anazotupa Allah tabaraka wa taala. Watu wengi mathalan, anatafuta kitu, anahitaji kitu, kisha akapata chenye hakilingani na kile alichokuwa anatafuta. Watu wengi hawashukuru. Bwana wewe ni aje? Ah, basi bwana achana, sio chenye nimepata, mimi sikuwa nataka hicho bwana. Shukuru kwanza kwa hicho chenye umepewa bwana, maana kuna wengine hawana nacho, na Allah ametuwekea wazi ya kwamba katika kushukuru ndo Allah anazidisha. La in shakartum la azidannakum, mkishukuru mtazidisha. Wala in kafartum, sikiliza Qur'ani, na ikiwa mtakufuru, sio mtaacha kushukuru, ikiwa mtakufuru basi mtapambana na adhabu ya Allah. Kwa hivyo ndugu zangu, chenye Allah amekupa shukuru kwanza kwa hicho. Hili linatuumiza sana. Mimi nilikuwa nahitaji parcele, nilikuwa nahitaji ardhi ya 20 kwa 20. Sasa wana wamenipa 10 kwa 10 bwana. Sasa ni aje? Nimekachukua hivyo hivyo tu bwana, yani ila bwana mimi wapi bwana? Mimi nilikuwa sio guu zangu bwana. Lugha za ajabu. Anashindwa kushukuru kwamba kuna wengine hata hiyo 10 kwa 10 hawana. Sheikh, shukuru. Nabiullahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam alikuwa anampitia kijamaa mmoja ambaye ni kipofu wa macho haoni, ambaye ni kilema wa miguu, lakini kila akimpitia nasikia kuwa anamshukuru Allah, anamshukuru Allah mpaka akashangaa, akataka apate kisomo, akamsogelea, mzee wangu, wewe nasikia kila siku namshukuru Allah, kwanza wewe ni kipofu, hauna miguu, kwa kitu gani unamshukuru kwacho Allah? Akasema kwa nini nisimshukuru Allah na amenipa ulimi wa kumtaja na kumshukuru? Neema ya ulimi anaiona, haoni msiba wa macho na miguu. Tuwe makini sana ndugu zangu. Kwa hivyo malaika walikiri kwanza sifa mbili, kukiri uchache wa elimu yao na kurejesha fadhila kwa Allah. Wakasemaje? Nunazihuka, tunakutakasa ewe Allah, Wanuadhimuka ya rabbana, na tunakutukuza e Mola wetu, anil i'radi alaika fi hukmika wa shar'ika, tuko mbali kabisa na kujitenga, tuko mbali kabisa na kwenda kinyume na yale ambayo uliohukumu na yale ambayo uliyapanga kama sheria, tuko mbali kabisa. Hao ni malaika wanasema hivyo. Fanahnu, kisha wanaendelea wanatuambia katika tafsiri, wanasema malaika, na sisi la na'lamu shay'a, tunakiri hatujui chochote, illa ma razaqtana ilmahu, hatujui isipokuwa kile ambacho ulituruzuku ilmu yake. Kwa hivyo chochote unachokijua, aliyekupa hiyo elimu nani? Allah. Allah ndiye kakupa, sio ujuzi wako wala ujanja wako. Kisha ndio wakamalizia wanasema, innaka antal alimu alladhi la yakhfa alayka shay, na wewe Allah, wewe ni mjuzi ambaye hakuna kinachojificha mbele yako. Alhakimu alladhi tad'u al-umura fi mawadi'iha min qadrika wa shar'ika, na wewe ndiye hakimu, ndiye mwenye hikma kwa kuwa unaweka mambo mahala pake. Na hiyo ndio maana ya hikma, kuweka mambo mahala pake. Yani ikibidi kuua ukaua, tunasema huyu mtu ana nini? Unaona sauti haisitoki juu mmesikia kuua. Ikibidi kuua tukaua, bi maana hapo tuko na nini? Na hikma, maana tumeweka jambo mahala pake. Mimi naona mjaikubali eti.
Kuwa ni hikma
Hikma maana yake ni kuweka jambo mahala pake, sio kuua, ni kuweka jambo mahala pake. Kwa hivyo ikiwa kuua inabidi tu, yani huyu kwa aliyoyafanya inabidi auawe, tukimuua tumetumia nini? Tumeweka jambo nafasi yake, ndio hikma. Sasa wewe asikudanganya, acha ndio utali jamali moja hivi, jangiri mkubwa ameua mtu, kisha wanamfunga, wanampeleka gerezani, peleka Central Jail huko Mbimba, anatupa huko kule, pana nyumba ya sima, au sio? Napewa chumba cha bure, analipa kwa mwezi bure, na pana mataa na maji, au sio? Analipa maji, analipa mataa bure, na chakula anakula bure. Jamani, nanenepa eti. Hikma hiyo eh? Ni hikma hiyo
ya mimba kufungwa
ya huyu mtu ambaye ameua, kisha tunampa nyumba ya bure na maji bure, mataa bure na chakula bure. Kisha baada ya miaka hapa anakuja mtu anampa msamaha, anatoka. Ndio hikma hiyo eh? Hikma ni kuweka jambo mahala pake. Huyu jamaa tunamchukua siku ya Ijumaa, Waislamu wote wanashuka msikitini, tunamweka pale kwa barabara. Linakuja lijamali na kifua poitrine bombe, kuna upanga mzee, tunampiga kitambaa macho, Qur'ani nasomwa pale, kakichwa kule, kiwiliwili kule. Mwenye alikuwa na nia ya kuua hapo anatoka hapo anasemaje? Bana. Hata alikuwa ashapewa hela anasema bana, ya hapa ni hatari. Juu nikishikwa na mimi, lakini tukimpeleka kule tukampa nyumba bure na mataa, maji na chakula na nini. Ah bwana, tu nipeleke kule ni nyumbani. Eti kule ni nyumbani kwao. Kwa hivyo hikma ni kuweka jambo mahala pake, fasi yake kabisa. Kwa hivyo hiyo ni sifa katika sifa za Allah, anaweka jambo mahala pake kwa mpangilio wake na sheria yake Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndiyo tafsiri ya kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasar fi Tafsiri Al-Quran Al-Karim. Ama fawaidi za hizi aya zetu mbili ya 30 hadi 31 na 32. Faida ya kwanza ndugu zangu, qad yamunnu Allahu ala ibadihi au ala ba'dhi ibadihi biilmin La ya'lamuhu al-akharuna. Inafikiaga wakati Allah jalla jalalu anampa mtu elimu au anawapa baadhi ya watu elimu ambayo wengine hawana. Sawa sio sawa? Naam, Allah anampa kabisa. Sasa wewe hapo usijigambe, ni Allah ndo katoa. Na ndiyo maana unakutanaga kwa masomo, kuna mtu akisoma matematiki, wakati wa matematiki shekhe anaipiga matematiki mpaka mwalimu anamjua. Yaani mwalimu akiingia mwanafundisha matematiki, mwanafundisha hesabu, anamjua yule mwanafunzi wake juu kwa hesabu ni balaa. Na mwingine kwa hesabu kutapii, yani anashindwagwa mpaka wanampigia makofi. Yaani ile mnasema nyinyi wa Faransa échouer avec succès. Yaani mtu anashindwa mpaka wanampigia nini? Makofi, sio kumsomesha kwa shekhi. Lakini huyo huyo ambaye kwenye hesabu hajui, ikifika saa ya dessin kuchora, Sheikh ukiikaa mbele yake anakutizama hivi anakuchora, unawaza ni picha yako. Kamlete sasa yule mwanajua hesabu na yeye mwekee karatasi ya dessin hapo, mwambia mzee chora hicho. Sheikh utawaza ni bata imekunywa sumu. Yaani kreyo anashika ishikiki, penso anaiandika wapi? Mbona unyoshi? Ninyoshe aje? Ndivyo Allah anavyogawa. Sasa wazungu kule wakaliona hilo, mtoto angaliki mdogo wanatizama chenye anaelewa sawa sawa, wanamshindikiza kwa hicho hicho mpaka anatokea kwa hata savant, anaunda vitu kwa kuwa amesoma hicho hicho juu ndo don yake amepewa na Allah tangia mudogo, wanamshindikiza. Sasa huku kwetu mtoto wa somo la tatu ana shakoshi la jama kahiri, anasoma vitu yeye tunadanganywa, watu wanaona hivi hivi tu. Unakutanaga mzungu amemaliza masomo kule, iko na miaka 18, iko na lisansi 3. Sasa huyu alisoma aje? Lisansi 3. Sisi huku mwenye na miaka 18 lujamaa lugaliki CCM, so darasa la sita. Ndefu. Darasa la sita. Bado yuko na kwenda. Probleme sijui ma intervalles, yani vitu vurugu. Ndio maana utananga sisi tunamaliza masomo, wakusanye wa daktari, wa engineer, sijui wa nani wa nani wa physicien, tuambie sasa ewa mwesi mmesoma tutengenezeni kibiriti. Wataweza? Wataweza? Mbona msemi? Hawawezi. Mnajua kwa nini? Bize kupoperanya ibintu. Yaani walisoma vitu ni mchanganyiko. Vurumai shekhe. Ndio maana inahitajika watu waifikiaje wakati tufanye revolution. Tunaanzia watoto bana watasoma hivi hivi tu. Basi uone kama tupate wa savant. Lakini kwa huyu mfumo ila qiyami saa hatuendi shekhe, hatuendi kabisa. Mimi nakumbuka nikalike kwa masomo ya kizungu darasa la 10, imefikia wakati wanichagulie section nitasomea nini. Shekhe, mimi kwa masomo kwenye hesabu nilikuwaga nashindwa mpaka wananipigia makofi. Kisha kwa masomo wakaniweka msection ya math physique. Mwa mnasemaje? Kwenda kupambana na dessin scientifique. Ni kisomo mzee, mwalimu yako anisomesha somo lizima, tuko wanafunzi zaidi ya 50 na mwenye alikuwa anaweza ni mwanafunzi mmoja na yeye double miaka 4 darasa la 10. Ndio alikuwa anakiweza. Yaani mwalimu akitupa mtihani anasahihisha karatasi ya mtu umoja, sisi tuliobaki alikuwa anazishika, anasimama hivi juu ya meza, anahesabia 1 2 3, anaziacha. Zenye zikiangukia juu ya meza anakupa 50, 50%. Zenye zimeanguka chini umeshindwa. Yaani sisi tulikuwa tu ni kufanya dhikri tu iangukie juu ya meza tu. Ni hatari hii. Ila unang'ang'anizwa ubaki hapo hapo. Sasa wewe utasomaje? Haiwezekani ndugu zangu. Kwa hivyo Allah anagawa vitu, tufate ugao wa nani? Wa Allah. Sheikh, mshindikize mtoto katika fani yake.
Uone kisa atafanya macho. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, anna lughati mabda'uha tawqifi, asili ya mwanzo wa kujua lugha hizi tunazungumza duniani, sio watu waliojifunza hivi eti washinwa wa zamani ili wawasiliane walijikusanya, tutafanyaje? Wakaanza hii ndio hembe, hii ni nini? Afu akaunganisha eti wakaunda Kishinwa. Hamna, aliyewafundisha ni nani? Allah. Kawaambia tu semeni Kishinwa, wakafanyaje? Wakasema. Si tukaambiwa semeni Kirundi, tukasema. Shekhe, sasa wewe usijidanganye eti ni watu wataalamu walikaa chini wakaanza kujifunza Kiingereza, yes, sijui. Hamna shekhe, ni tauqifiyu, iwe ni stop. Allah pekee ndo kafanyaje, kamzawadia mwanadamu. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, jawazul imtihan. Katika hizi aya inajuzu kutoa mtihani katika masomo. Yaani mtu anaweza katika mwanafunzi akawa na visirani, mwanafunzi mvivu. Kwa masomo tulikuwa tunajisomea kule na examen, unajiendea tu hivyo hivyo tu bana. Lazima pawe examen. Hilo jambo linajuzu, Qur'ani imelisema. Allah aliwaambiaje malaika? Kawaambia malaika, kama nyinyi ni wa kweli naambieni majina ya hivi vitu. Ni mtihani sio mtihani? Thumma aradahum ala almalaika faqala ambiuni. Hiyo ni question Allah anawauliza malaika. Kwa hivyo kusoma inabidi tupambane na nini? Na mitihani, na ndio itajua, itajungua huyu anataka kusoma na huyu anashindikiza. Yeye naam. Lakini sasa naweka note bien. Jibu la malaika walijibu aje? La ilma lana, sisi hatuna nini? Hatuna elimu. Asitoke sasa mtu hapa na wewe ukaenda kwa masomo ukapewa mtihani na wewe ukaandika pale Qur'ani, hata malaika walijibu la ilma lana, utapata zero. Usendi hivyo kana kuandika pale la ilma lana. Sheikh Jabbar alituambia malaika wenyewe walijibu, unakupa zero ndugu yangu. Jibu maulizo. Yeah. Na kuna wakati anateremka maulizo inakuwa ni fire questions. Maulizo inakuja ni moto sheikh. Jibu. Usitizame kulia wala kusoto bwana. Faida nyingine, anna almalaika tatakallam. Tunapata faida katika hizi aya kwamba malaika wanasema, wanaongea. Malaika wanaongea kwa ushahidi, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Aya yote wanasema ni wanani? Malaika. Kwa hivyo malaika wanaongea, ila naweka full stop, sio unitege mwisho wa darasa ambia sasa Sheikh waliongea lugha gani? Sijui. Sijui. Wako sijui kulingoja mwisho. Tuambie ni Kiarabu. Maana zamani tulikuwa tunajua eti siku ya kiyama sisi tutaongea lugha gani? Ya Kiarabu. Lakini hiyo dalili wanazoona tuambia ni dhaifu. Mwachie Allah, yeye ndiye anajua atakayoyapanga huko. Kwa hivyo hiyo ni faida ndugu zangu. Tunajua kwamba malaika wanazungumza. Faida nyingine, yambaghi lilinsani an ya'rifa qadra nafsihi fala yadda'i ma laysa lahu wala yadda'i ma lam yudrikuhu. Faida nyingine muhimu, inatakiwa mtu kila siku ujijue, upeo wa elimu yako unarudilia wapi, uelewe mustawa wako sheikh. Yaani kuna mtu mwenyewe rajulu la yadri wa yadri annahu yadri, yaani mtu hajui lakini anaona kwamba anafanyaje, huyo atatuletea shida. Ndio yule mtu anayekaa mbele mwenye ulizo lake na aulize. Watu wanatia mkono juu na kanyagwa ulizo hapo, kwa unajikuna mkichwa kwanza. Hilo ulizo wanachuoni wametofautiana, ndio kwenye watu wanakimbilia huko, alafu wakatofautiana aje? Yani watu hawaelewi shehe. Dini yetu ni dini nyepesi. Ukiulizwa chenye haujui sema aje?
Sijui. Basi usijisumbue, usikuhangaika huku wala huku, wewe sema tu sijui. Kuna mmoja katika maimamu aliwahi kuulizwa, mtu kafunga safari, katumwa na watu wa mjini kwake, nenda ukatuulizie maulizo yetu haya. Kafika mpaka kwa imamu mmoja katika imamu wakubwa, kama sio alimamu Shafi'i ni Imamu Malik, kamuulize au mwingineo, kamuulize. Kafika mbele yake kamuuliza ulizo la kwanza, Sheikh kainama akaambia sijui. Yule jamaa kashtuka tu, Sheikh haujui? Yaani Waislamu leo wanajua kama mtu amepita hapa mbele ndio ile lugha, achana na ule ashakamaliza, hajamaliza. Sio kupita hapa mbele tu ndio umejua vitu vyote. Ni kwa kuwa mashaallah nchi yetu ya Burundi mustawa wa elimu ya dini bado ungaliki chini, ndio maana na maulizo yenyewe yanakuja na yanakuwa angaliki ya chini. Lakini kuna sehemu ndugu yangu kikaa mbele za watu mzee ni mafaya question ndio anaporomoka hapo, inabidi uwe makini. Sasa mtu jitambue. Sheka ulizo la kwanza sijui, ulizo la pili sijui, ulizo la tatu sijui. Ule jamaa kashangaa, wewe ndio ule shehe fulani walisema, mpaka labda nimejidanganya, akamwambia ndio mimi. Sasa nikirudi kule mjini kwetu niende niwaambie aje? Shehe akamwambia nenda waambie shehe amesema hivi, hajui. Sisi leo wakati wetu, ye wallahi, kumbe ni shehe hajui kitu wallahi. Wamemuuliza wapi? Hii ni kawaida ndugu zangu. Inaweza katokea mimi hapa nimesema kitu, mdarasa lifuatalo nikaja kukisahihisha. Ewa Waislamu, ili nilikuwa nilisema hivi nilikosea, sahihi yake ni hivi. Maana mtu anamkuna mwenzake, sasa kumbe jana ulikuwa umetudanganya. Yaani watu hawaelewi kama huyu ni binadamu. Sio kama aliwadanganya, lilimpita. Na mtu using'ang'anie, kwambia ajui, using'ang'anii. Maana kuna mtu anataka ana force. Nikiongeza lingine nitakwambia hivi, basi nipe muda nikalifanyia utafiti, au sio jamani? Kwani hapo kuna tatizo? Watu wanatoka, je, wallahi yule shehe wenu wamemuuliza ulizo, wallahi limemshinda mbele za watu, ana hata haya, kashindwa mbele za watu. Ni kawaida hiyo jamani, ni kawaida. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi walimjia wakamkanyaga maulizo katika surati Kahf. Utawaza ni mara ya kwanza mtume anayasikia, mpaka mtume mwenyewe kainama hivi. Soma surati Kahf utayaona, nachunga muda wangu. Mtume akamwambia bana, inshallah nitawajibu, akasahau kusema inshallah. Ilikuwa shida. Wanarudi kesho asubuhi, wananiaje? Hana majibu. Kesho watu amebanwa jamaa, kashindwa mpaka habari kazagaa. Kwa hivyo likitokea hilo jamani, ni jambo la kawaida. Kwa hivyo kikubwa tu ni mtu ujijue daraja yako, ujijue kabisa, usendi kujigamba kwa yale ambayo hauna nayo, yale ambayo huyafahamu wewe unataka kuyaeleza mbele za watu, usisemi na haswa mambo ya dini. Mambo ya dini shekhe, acha chenyewe hujui, jisemee kwa ufupi tu, sijui. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah ana vitabu viwili vya fiqh. Cha kwanza kinaitwa Al-Qadim na cha pili kinaitwa Al-Jadid. Yaani alitunga kitabu cha pili kwa kuwa aligundua kwa kile cha kwanza palikuwa baadhi ya mambo inabidi asahihishe. Sasa utasema sio mwanachuoni, na Al-Imamu Shafi'i ni moto wa kuotea mbali kwenye uwanja wa elimu, lakini ni binadamu. Kwa hivyo lazima Muislamu chunga hicho kitu. Chunga kabisa. Sasa sisi wakati wetu leo bana, yakitokea mjini jana uko darasa la jana, sikuwa ulipitwa shehe, wallahi kanyagwa maulizo kashindwa, eti hajui wallahi. Tena anatuambia hivyo eti hajui. Yaani watu wanashangaa.
Ni dini yetu ndugu zangu inatufunza hivyo. Usisumbuki shehe, usisumbuki kabisa kwamba unataka kubuni. Elimu Allah kuna yenye anakupa na kuna nyingine inakupita, na ndiye maana kuna elimu ambayo hauwezi ukaipata shuleni, lakini unaipata kwa umri, unaipata kwa umri. Mimi ninakumbuka wakati mmoja, wakati niko mwanafunzi, namshukuru Allah, nilikuwaga na desturi ya mara kwa mara fasi pako kilio, hata kama siwajui, nitajisogeza karibu ya wazee mpaka waniingize kule kwenye wanaosha mauti. Nifanye aje? Nijionee. Sio ile nimesoma tu ya teoria, niende niingie mpratike na nizoee kuona maiti. Leo kuna mwenyewe anaweza kuwa amesoma na nini na amevisoma bila kusoma kuosha maiti. Ukimweka mbele ya maiti anatetemeka. Hamjaviona? Shika hapo, shika wapi? Shika wapi? Anaka maiti inamtizama hivi. Nini hakuzoea? Nakumbuka siku moja barabara ya 16 huko palitokea matatizo. Mimi wameleta wamepanga ndoo tano za maji hivi. Nikasikiliza kutia mkono hivi kama zina maji yamechemshwa, nikasikiliza ndoo zote. Kisha akaja mzee mmoja, kuna mwenye amegusa kwa hizi ndoo, nikasikia ropupu. Nikakaa kwanza kimya kwanza, kama kuna mwenye amegusa aseme, juu tukimuosha maiti na mtu aligusa mwai hizi ndoo, aligusa mwai ya maji, huyo maiti hatotaharika. Nikasema sasa mimi siku ya kiyama huyu maiti akienda bila kutoharika, si nitahukumiwa mimi siku ya kiyama? Nikasema mzee, nimegusa. Uligusa wapi? Zote. Wakazimwaga zote. Tukasubiri wachemshe zingine, lakini baadaye nilikuja kuona kwamba yule mzee ndo alikosea, mimi sina kosa. Maana kugusa ndani ya maji haitengui maji. Hata kafiri akigusa, na Qur'ani imesema innamal mushrikuna najasu, kwamba washirikina ni najisi. Lakini najisi imekusudia hapo sio hisiyun, ni maanawiyun. Sio najisi ile yenyewe inagusika hivi haja kubwa au haja ndogo, ni najisi katika roho yake, sio katika mwili. Nikagundua kwamba wazee ndo alikosea, sio mimi. Lakini pana elimu sasa ya umri, na hilo lilitutokea barabara ya ine, ningali mwanafunzi, tumeingia sisi si mashehe, wazee wote tumeshawapiga takle, wazee mwendeni nje, fafanya mambo ya bid'a nini, tukawatupa nje. Shekhe maiti amekufa kwa ajali, ametoboka kwenye tumbo, shimo lirefu, tundu kubwa. Tuliosha namna yote, tukaweka pamba, damu ikashindikana. Mtamweka aje sasa? Damu inamwaika, inamwaika. Tunatizamana, jamani, wewe ulisomaga fiqh, mlango ushausoma, tuambie tu, wallahi hakuna vingine, ni ndio hivyo hivyo. Tukashindwa si wote. Mimi lakini nilikuwa napenda kwa kuwa wazee walikuwa wanazoea kuosha maiti, nilikuwa nawajua, nimeyazoea. Nikatoka mle taratibu, nikaenda nikataa pale nje, nikamwona mzee mmoja, kamsogelea mzee, ndani huku kuna tatizo limetokea, maiti wetu yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mzee akasema mashaallah, jambo lidogo sana hilo, kachukueni mchanga. Kaambia usishtuke, ameshakufa ule. Chukueni mchanga mzuri muingize ile fasi. Mwingi mchanga, unaona binadamu kwenye anafikia mchanga mwingi, ule mchanga utanyonya ile nini, ile damu, kisha juu ndo muweke saa pamba, afu mfunge na kitambaa. Hiyo elimu kwa masomo ulisomaga hiyo ni ya kumasomo hiyo? Hiyo ni elimu ya umri. Sasa wewe Simoni mzee ukadharau tu unasukumia huko, ana elimu yake nyingine, shewe huna. Nimewahi kusoma zamani, mfalme mmoja alitoa amri ya kuua wazee wote mji mzima, eti wanakula bure, hawaingizi chochote katika serikali. Toa amri wazee wote, wazee walichinjwa. Kijana mmoja akamficha mzee wake. Sasa ikafikia wakati mzee mfalme, baada ya kuua wazee wote kwa madai yake, akaandaa sherehe kubwa ya furaha. Hivi wazee, ile gharama yote imeokoka, imenusurika. Sasa kwa kuwa alikuwa ni mtu wa kibri, Sijui nitavaa nguo gani ili watu waone kama nimetofautiana na watu wote. Watu wakamwambia mfalme, hakuna nguo utavaa. Yenyewe utavaa yote ile ishakavaliwa, ukiweka dhahabu, ukiweka kila cho utaweka, washakavaa. Naye anataka afanye kitu ambacho ni kipya, ndio inatuua hivyo. Yaani mtu unataka we mjini ufanye chenye wengine hawajafanya. Havae nguo yenyewe utaipata pia nguo. Utafanya maajabu, utakuwa ni comedy uko unacheza wewe. Mfalme akamwambia basi chinjeni ng'ombe. Alafu ile ngozi yake ingaliki mbichi ile mwishonee kwenye mwili wangu. Ndio nitatoka nayo mbele ya watu, watu waone kweli mfalme sio mchezo. Watu wakatekeleza hivyo hivyo, wakamshonea kwa ile ngozi. Fika kweli mbele ya watu, watu wasema naam, ni mara ya kwanza tunaona mtu anavaa nguo ya hivi. Mfalme akakaa kutribine kule Sheikh. Jua lilipochomoza ngozi ikaanza kukauka, ikaanza kumbana. Unajua ngozi ikauka inabana Sheikh, inakamatana na mwili, ikabana ikabana mpaka mfalme kusema hawezi tena kusema, hawezi tena kusema. Jasho ilimtoka. Akawaambia waliokuwa pembezoni mwake, bana, sherehe mimi naona tuisimamishie hapa hapa. Tunaona tukiendelea nitakufa mimi hapa, pumzi zimeniisha. Watu sherehe ikakatikizwa, wakampeleka nyumbani, lakini wataitoa aje? Imekamatana na ngozi, ukichana utachana mwili. Mfalme jasho. Haya, wasomi mnasemaje? Hilo mlisoma kwa masomo? Hilo kwa masomo lipo hilo la mtu kavaa ngozi? Hakuna. Yule kijana akatoka, aliyemficha baba yake, akaenda anakimbia, akamwelezea baba, mfalme ni amri kadha kadha kadha, nitakufa. Mzee akamwambia, oh, maskini, jambo lidogo hilo, tafuteni ngunguru, pipa hii unaiona ngunguru, tafuteni ngunguru mpeleke, kisha ile ngunguru muijaze maji, kisha mumchukue mfalme mumdumbukize ndani ya nini, ile ngozi itafanyaje? Itaroana, itajitoa yao yenyewe. Ile masomo lipo hivyo.
Hakuna.
Hiyo elimu ni elimu ya nini? Ya umri. Usimdharau mzee, ana mambo ambayo wewe hauna. Kwa hivyo lazima mtu ujijue wewe ni nani. Kama wangeua wale wazee wote, tunasikia mfalme naye alikuwa zake zilikuwa zimeenea, lakini mzee katoa rai ikanusuru. Kwa hivyo lazima mtu uipate hiyo faida. Faida nyingine, shiddatu ta'zimi almalaikati lillah azza wa jalla, namnavyo malaika wanavyomtukuza Allah kwa utukufu wa hali ya juu. Ndio pale kabla ya kujibu jibu lao wanaanza kusemaje? Subhanak, utakasifu ni wako Allah tabaraka wa taala. Watarafu li anfusihim biannahum la ilma indahum wa'tarafu lillahi bilfadli fi qawlihi illa ma 'allamtana. Kwa hivyo malaika wanavyomtukuza Allah na wanavyokiri kwamba wao hawana elimu na wanarejesha fadhila kwa Allah kwamba hata elimu yenyewe wako nayo wamezawadiwa na Allah. Na faida yetu nyingine, ni kwamba ithbatu ismaini min asma'illahi wa huma al-alimu wa thani al-hakim. Faida nyingine tunaipata katika hizi aya kuthibitisha majina mawili katika majina ya nani?
Ya Allah
Ya Allah, innaka antal alimu alhakim.
Hakim.
Hii inatuingiza moja kwa moja kwenye mlango wa tauhid. Na tauhid tunajua ina sehemu zake tatu, si ndio jamani? Kuna tauhidur rububiyya, kumpwekesha Allah katika kazi za Allah anazowafanyia waja wake, kuwateremshia mvua, kuwapa riziki, hai, kifo, mtihani. Haya ni mambo ya Allah, kazi zake. Alafu kuna tauhidi ya pili, tauhidul uluhiyya, ni kazi yetu sasa sisi tumfanyie Allah, yani ibada.
Na tauhidi sehemu ya tatu ni tauhidul asma wa sifati, na ndio haya majina mawili. Kwa nini ndugu zangu tunasema hivyo? Kwamba na makundi ya batili wanapinga hichi kitu. Sio kwamba wanapinga kwamba Allah hana majina, lakini kuna vitu wenyewe wanapinga katikati. Kwa mfano majina ya Allah tabaraka wa taala. Kwanza Allah ana majina na ana sifa. Tuko pamoja hapa? Nitaenda kwa ufupi sana, nichunge muda wangu na sio nafasi yake, lakini tunatoa faida. Allah ana majina na ana nini?
Ana sifa,
Ana sifa. Halafu tunapenda kusema kila siku kwamba kila jina liko na sifa, lakini sio kila sifa iko na jina. Tuko sawa hapo? Kila jina la Allah lina nini?
ina sifa
Lina sifa, lakini sio kila sifa ina jina. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba sifa za Allah ni nyingi kuliko majina ya Allah.
majina
Kwa kuwa kuna zingine sifa ambazo hazina nini? Hazina majina, bi maana sifa ni nyingi. Kwa mfano Allah tabaraka wa taala amejisifu Qur'an, wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin, kwamba Allah ndiye mbora wa kutayarisha vitimbi. Vitimbi, wallahu khairu almakirin. Tulisomaga mwanzo, mnakumbuka kuna nafasi tulifikia tukagusa kidogo hapo. Lakini Allah ana sifa ya kutayarisha vitimbi, lakini hana jina la mtayarisha vitimbi, hana, sio makir, hana jina la hivyo. Kwa nini? Kwa kuwa jina hilo ukilitizama lina ngambo mbili, lina sehemu yenyewe ya ukamilifu na lina sehemu ya upungufu. Sehemu ya ukamilifu ndo ya upande wa nani? Wa Allah, kwa hiyo sifa. Na sehemu ya upungufu ni ya binadamu. Kuna mtu ni specialist wa vitimbi, akikutega utadumbukia tu mtego, lakini inafikia kuna siku na yeye anashindwa, au sio jamani? Lakini Allah alichokipanga mnasemaje?
akipanguki
Kwa hivyo yeye ni ukamilifu, lakini upande wa mwanadamu pana nini?
ana upungufu,
Pana upungufu. Ndio maana Allah akachukua tu sifa, hakuchukua nini?
pungufu.
Hakuchukua jina. Mfano Allah tabaraka wa taala ana sifa ya kuwa na mkono, lakini hana jina la mwenye mkono, hana jina, ila ana sifa ya kuwa na nini? Na mkono. Sasa kuna makundi yanapinga, wanakubali sifa, wanakubali jina, wakubali sifa. Kwa mfano unaweza kusema Allah ni mjuzi bila kuwa na elimu. Wewe mnasemaje? Salamu alaykum.
Wa alaikum assalam.
Au hampo? Tuseme hivi, Allah ni mjuzi lakini hana elimu. Mjuzi ni jina, elimu ni nini? Ni sifa. Sasa ukikataa, ukikubali tu jina ukapinga sifa, mfano wake ndio huyo. Allah ana macho lakini haoni, ni albasir lakinahu la yubsir. Itaingia mwakili hiyo kweli? Pako watu wanaenda hivyo. Ndio maana tunapenda kugusa hivi, na katika nchi yetu ya Burundi haijafika, tunaanza kuvisema mapema ili ikitokea tu ukimsikia tu shekhe ameanza hivyo, usibishani naye juu elimu yetu iko wapi?
Uko chini
Iko chini. Wewe jichukulie viatu, jua ndo wale wale, jishomokee zako taratibu ndogo ndogo, nenda. Yaani hivi tukivisikia tu inaanza tu unafanya ndio ile tulisikia darasani. Usingoje kutia mkono juu, atakugeuza. Wewe chukua viatu nenda. Kwa hivyo tumeweka kwanza tofauti kati ya jina na nini na sifa. Tukasema kila jina lina nini? Lakini sio kila sifa ina jina.
chini
Hapo tuko sawa sawa te. Naam. Na majina ya Allah tabaraka wa taala, kuna majina ambao wanaita wanawazuoni asma'u almutaaddiya, Na kuna asmaul lazima. Hii kwa faida wale wenzangu tunatafuta elimu kidogo kidogo, si ndio jamani? Lakini na wengine tutapata faida ingalao. Kuna majina ya Allah. Kundi la kwanza tumesema ni mutaaddia. Mutaaddia ni jina ambalo tunalazimika kuamini vitu vitatu. Cha kwanza, mfano tukisema al-Alim, si ndio tumelisoma hapa kwamba Allah ni al-Alim, tunaamini kwamba al-Alim ni jina katika majina ya nani? Ya Allah. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, tunaamini sifa ya hilo jina kwamba Allah ana sifa ya nini? Al-ilmu. Tuko pamoja? Na cha tatu, tunaamini athari ya hii elimu kwamba inawafikia wengine. Tunaamini jina, tunaamini sifa na athari ya nini? Ya hii elimu, si ndio jamani? Tuchukue mfano athari ya elimu, al-alim. Allah alituumba akatupa ubongo, cerveau, si ndio jamani? Ona miujiza, one uwezo wa Allah tabaraka wa taala na ujuzi wake. Tuko hapa msikitini, akitokea mtu kule akisema Abdul Jabbar, nani mwataitika? Mimi eh? Kitu gani kimenijulisha? Cerveau unaitwa ni weye, nitainua kwanza nitizame. Na wewe mtamtizama aliyeita na mtamtizama aliyeitwa.
Itwa
Juu sio mweye. Cerveau ilishawaambia sio wewe, wewe tulia bwana. Ona sasa mimi niliyoitwa. Cerveau haiishii hapo. Uone ukubwa wa Allah na ujuzi wake. Hapo hapo inafika na naambia bwana. Usiitiki. Yule jamaa ndio anakudai. Uongo kweli? Hapo hapo cerveau inakwambia ange ndio mwana anakudai tena, ungetoka taratibu afu upite mkono wa kulia huko. Pana kanjia kazuri wa kuondoka. Ukifika kule nje kimbia. Yaani hivyo ni top top. Pale pale ukisikia tu inakwambia sauti yule mwenye anakudai huyo. Attention, usiitiki. Eh bana wewe chomo. Jamani, mwenye aliumba hicho kitu, wewe mnasemaje ujuzi wake?
hatari kubwa sana.
Sasa sisi leo tunaona ukubwa wa ujuzi wa wanani, wa wazungu. Na wenyewe wamefanyia kusudi, wametulea hivyo. Kwenye masomo ya kizungu unasoma jiografia, wanakuambia mlima unapanda juu, una uzito wa hivi na unateremka chini kama vile mizizi, na inastabilize, inafanya ardhi isiyumbi yumbi. Kisha hawakwambii uwezo wa Allah, wanakwambia aliyevumbua hiyo vitu ni mzungu mmoja wa hivi na hivi. Wao watu sasa, acha wazungu washamaliza. Yaani badala ya kuona ukubwa wa nani, unaona ukubwa wa viumbe.
Allah
Yaani wanatupindisha na tunakwenda hivyo hivyo. Ndiye maana leo imefikia tukisema mzungu na Mwarabu, majibu yetu hata sio Waislamu, Waarabu virofa hao, si ndio tunasemaga? Na tunasahau kwamba mtume wetu Muhammad ni nani?
sallallahu alaihi Mwarabu,
Ni Mwarabu. Lakini kwa yale malezi tumelelewa ya kujidharau, ndio maana inafikiaga hata sisi dawa zetu hizi za mizizi na nini, kirurugunjo unachanga na aloe, mnajua jina tuliziita sisi hawa hawa tukaziita ni dawa za nini? Za kishenzi. Unasikia akili yetu sisi hawa hawa tunaita ni dawa za kishenzi. Hivi kwani vitu vya kishenzi wewe unavisikiaje? Yaani vitu viko mistike mistike tu.
kitu ya kijinga kijinga,
Sisi wenyewe tunavita hivyo hivyo. Masahani haya yametengenezwa mudongo eti. Hizi sahani za Wambote hizi. Masahani ya kishenzi haya. Ukiletea hii ni akaole na mgeni akija nampakulia mwa hiyo, au sio jamani? Yaani ndio tumelelewa hivyo. Tumejengwa kifikira mpaka soko yetu ya Ruvumera tukaita ni soko mjinga.
soko mjinga,
Yaani watu wote wako mle ndani.
ni wajinga.
Tena ni sisi hawa hawa. Bimaana wewe ukitoka nyumbani kwenda kununua kwa mtu mjinga, bimaana na wewe ni nani? Wewe ni zaidi. Juu haiwezekani mtu mwenye akili apeleke hela kwa mtu mjinga. Lakini tunavisema tuamke ndugu zangu, tuamke. Yaani tumeingizwa hivi vitu. Yote haya nimependa kuonyesha elimu ya nani? Ya Allah. Innaka anta al-alim, wewe ni mjuzi. Kisha al-hakim, tukasema kwamba majina kuna al-mutaaddiya, tunaamini vitu vitatu: Jina la Allah kwamba hili ni jina la Allah, Al-Alim ni jina la Allah, na tunaamini sifa al-ilmu ya hii ya elimu, na tunaamini athari yake, vitu vitatu. Lakini nikita jina ambalo ni asmaul lazima, sio mutaaddia. Tunaamini vitu viwili tu, tunaamini kwamba ni jina la Allah na tunaamini sifa yake, kama vile Al-Aliyu, aliyekuwa juu. Tunaamini hili ni jina la nani? La Allah, na tunaamini sifa yake al-ulu, kuwa juu. Hakuna nini? Hakuna athari yake. Hapo nimependa tu nitoe kwa ufupi, lakini ndugu zangu, neno hikma tulisikia maana yake kwamba ni kuweka jambo mahala pake, na Allah hikma yake imegawanyika sehemu mbili. Juu neno Al-Hakim lina sifa mbili, lina sifa ya hukmu na lina sifa ya hikma. Hukumu yake Allah mna mambo mawili. Jambo la kwanza katika hukumu ya Allah ni hukmun kauniyu, hukumu yake katika mambo ya kidunia, na kuna hukmun shar'iyyu, hukumu yake katika mambo ya kisheria. Mambo ya kidunia ndugu zangu ni pale hukumu Allah amemhukumia mja wake kwamba ataumwa. Akihukumu hivyo, utake usitake, utafanyaje? Utaumwa tu. Allah amehukumu na wewe utakufa maskini. Mzee, uhangaike ujuavyo, ujifanye mtoto wa mjini, ni mchoma kichwa, utakuchea. Kwa kuwa Allah amehukumu hivyo. Hukumu ya kidunia hakuna kubadilika, lazima itakuwa tu. Lakini hukumu shar'iyyu, akihukumu jambo kisheria, kinaweza kikawa au kisiwi. Allah amehukumu tusali kwa siku mara ngapi? Mara tano. Hiyo hukumu dunia nzima tunaitekeleza. Wengi ndio wafanyaje? Hata Waislamu tuna matari kuswala wanapinga. Na vivyo hivyo katika neno hikma tumesema sifa, jina la Al-Hakim lina sifa mbili, sifa ya hukmu na sifa ya hikma. Aki jamani, tuko pamoja? Neno Al-Hakim lina sifa mbili, sifa ya hukmu na sifa ya nini? Ya hikma. Na kwenye hikma ambayo tulisema maana yake ni kuweka jambo mahala pake, na yenyewe vile vile pana hikmatun kauniya na hikmatun shar'iyya. Kuna hikma katika hikma za kidunia. Allah anaweza akazuia mvua kwa hikma yake. Watu mnaita wale mnaitaka ngo abavurati. Wako watu wanajitageti wenyewe wanaweza kuzuia mvua au wakaiteremsha. Wanafanya yao na mvua iteremke. Anatangaza ukubwa wake. Akiweka hikma kama vile hiyo kwenye mambo ya kidunia itafanyika tu. Na kuna hikma katika mambo ya sheria, ndio ile tumezungumza mwanzo wa darasa. Allah akasema walakum fil qisasi hayatun, katika kujilipiza kisasi ndio panapatikana uhai. Hii aya inaeleweka? Yaani mtu akiua, tukimuua ndio panapatikana uhai. Binaingia mwakili. Jamani, Allah anasema walakum fil qisasi, yaani mtu akiua na si tukamuua ndio uhai unapatikana. Na zimekufa nafsi ngapi? Lakini Allah anasema ndio uhai unapatikana. Kwaje? Kwa kuwa tukimuua muuaji, wenye sifa ya kuua watasikia oga, wataacha, uhai utafanyaje? Utapatikana. Hikma sio hikma hiyo? Kwa hivyo tunaamini majina ya Allah na sifa za Allah tabaraka wa taala. Na majina tumesema ni mawili, tumeyapata kwenye mwisho wa aya innaka antal alimul hakim, kwamba Allah ni mwenye ujuzi na ni mwenye hekima. Na leo tutasimamia hapa. Nimechukua dakika 10 za ziada kwa minajili tukamilishe darsa. Naomba tusameheke insha Allahu taala. Wiki kesho kwa ufalme wa Allah tutaingia kwenye aya ya 33 bimashiati Llahi tabaraka wa taala.